Yo, of course, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa kama kawaida kwenye game ya Bongo Flava kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanyika na watu wamekuwa wakienjoy kutoka na muziki mzuri ambao umekuwa ukitokea, na ni mfululizo wa utoaji ngoma ambao umekuwa ukifanya poa kila siku, na tunakumbuka kwamba kwenye game ya Bongo Flava imeweza kuleta vijana wawili pamoja na mdogo Sajent, lakini pia bila kumsahau mdogo Paten ambaye of course aliachia hits yake wa mwezi uliopita inaitwa Fande, aliweza kumpa shavu bebi anaitwa Zuhura Osmani Sudi maarufu kama Zuchu all the way kutokea WCB. Sasa ilikuwa ni moja ya ngoma kubwa zaidi kwa upande wake, ni moja ya ngoma ambayo iliweza kuchukuliwa positive sana kwenye mitandao ya kijamii. Mapokezi yake yalikuwa ni makubwa kutokana na vitu vya hapa na pale, sio bana? Lakini pia ukija kuleta baada ya ukimya wa muda mrefu, of course ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Ningefanyaje. Sasa mapokezi yake ni tofauti sana ngoma ambayo aliweza kutoa before. Nini ambacho wadau wamekileta ni kuhusiana na utokaji wa ngoma hiyo, kwa sababu way back ngoma iliweza kutoka kwa ukubwa zaidi, labda pengine uwepo wa Zuchu katika ngoma hile iliweza kupelekea kuwa kubwa zaidi, na uwepo of course this time around imeweza kama kudumaza ngoma hiyo. Sasa ngoma ya Paten imeweza kutoka na of course ni moja ya ngoma kali, lakini pia Dogo Sajent pia anaachia ngoma yake iliyo siku kadhaa ambazo zilikuwa zimepita, ambapo alikuwa na Chino wana man Kido Chino Kido, so of course moja ya ngoma kali iliweza kufanyika. Sasa ukija kwa upande wa Paten ambaye ameachia ngoma yake siku ya leo, mapokezi yake sio makubwa kiasi hicho, kutokana na pengine ni ukubwa wa ngoma ambayo aliweza kuifanya before, na ndio maana leo watu wanamchukulia nomo na ameshindwa.